Unampenda Mungu, ikifika saa ya kumwabudu, Biblia inaniambia katika kitabu cha Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 23, asema wamwabudu halisi imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Roho na kweli. Kwa hiyo inamaanisha wakati wa kuabudu Mungu haangalii kusanyiko, anamwangalia mtu na roho yake. Tunaenda sawa? Kwa hiyo saa ya kuabudu, kwa kuwa unampenda Mungu, kitakachotokea nini? Kiongozi anayetuongoza kuabudu, sikiliza, yeye ni kama tu alama. Anapoanza kuabudu, simwangalii tena yule kiongozi, namwangalia Mungu aliye kiongozi wa roho yangu. Naunganisha roho yangu nikijua sasa nimepewa nafasi kuonyesha upendo wangu navyompenda Mungu. Kwa hiyo nitaabudu kwa kumaanisha rohoni, kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote, kwa roho yangu yote, na hata kwenye maisha yangu yote. Maana ni muda ambao nimepewa kwa ajili ya kuonyesha upendo. Imani isipokuwa na matendo imekufa. Ni saa ya kudhihirisha upendo wangu ninayempenda Mungu, badala kusema nakupenda, nakupenda, nakupenda. Sasa naingia kwenye kitendo na muabudu Mungu, na roho wake anashuka, maana anaketi juu ya sifa za Israeli. Anaposhuka unakuta Mungu anatembea pamoja na watu wake.